Kwa hiyo mimi naamini kati ya Mrisho Mashaka Gambo na Paul Christian Makonda katika upande wa wajumbe, mimi asilimia kubwa nampa Mrisho Mashaka Gambo. Kama wajumbe wataamua hivyo au wingi wa wajumbe wakiamua hivyo, inawezekana likatokea lile, lakini inawezekana lisitokee lile.
Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine sakata la hivi punde kidogo lilimfanya Gambo kuonekana si mwaminifu sana kwa watawala wa serikali. Alitumia nafasi yake na hadhi ya kibunge kumkosoa bwana Mchengerwa. Kwa maana ndugu Mrisho Mashaka Gambo hana nafasi kubwa kwenye nafasi ya uteuzi kama Makonda. Lakini kwenye swala la mkutano mkuu, naitwa Saidi Hango. Mimi binafsi mchakato wa upatikanaji wa mgombea ubunge wa CCM binafsi nadhani huwa ni mfumo kandamizi, kwa sababu aina ya mchakato, eneo la kwanza ni wanachama kujaza fomu, hii ni sahihi kabisa. Lakini hatua ya pili, kwa maana ngazi ya wilaya kutoa maksi zile au kutoa alama, ni mchakato sahihi. Mchakato wa tatu, ngazi ya mkoa pia kutoa alama au maksi pia ni sahihi. Lakini mchakato wa CCM unaenda kuchachafya wanachama wake, ingawa wengi huwa walizungumzi hili pale inapo toka ngazi hizi sasa kwenda taifa. Eneo la kwanza yatachujwa majina yale na kwa hatimaye yatarudishwa kwa wajumbe, ambaye ni sehemu ya tatu ya mchakato. Sehemu ya tatu ya mchakato, wajumbe wa mkutano mkuu wilaya watapiga kura ya kumchagua namba moja na namba zinazofuata. Lakini mgogoro wa Chama cha Mapinduzi katika muundo wake wa upatikanaji wa hawa wagombea, huyu ambaye amekwisha kuchaguliwa na wana CCM wa wilaya husika, bado inakuwa si kigezo cha kwamba yeye anakwenda kuwa tayari amepita. Badala yake mamlaka ile tunayoita ya uteuzi, kwa maana halmashauri kuu ya CCM itaketi tena na kurejesha jina moja ambalo wanalitaka wao. Mimi binafsi nadhani ni mchakato ambao si rafiki sana. Kwa mfano, ukizingatia jimbo la Kawe pale wakati ule wa 2022, watu wa Kawe walipitisha wagombea kadhaa, lakini kwa pamoja ambaye ni mbunge anayemaliza muda wake Gwajima hakushinda kwenye kura za maoni za CCM. Badala yake alirejeshwa na hatimaye akachaguliwa kuwa mbunge. Hii si tatizo haswa, lakini aliporejeshwa maana yake hakuwa ni chaguo la wana CCM wa Kawe. Lakini pia mfano mwingine ni kwa jimbo la Babati mjini, Gekul hakuwa namba moja, lakini jina la Gekul ndilo jina lililorudi. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine watu huwa wanapitishiwa mtu ambaye si sahihi kwa utashi tu wa wale viongozi wao wa kitaifa. Arumeru Magharibi pia pale katika mchakato wake ule tunaona ambaye ni mbunge wa hivi sasa ndugu Noah Lemris Noah anayemaliza muda wake hakuwa chaguo la wana CCM mkutano mkuu pale, lakini badala yake lilirudi na majimbo mengineyo ya mfano huo. Kwa namna moja ama nyingine, ambacho tunaweza kusema mchakato huu wakati mwingine huenda mtu ambaye si sahihi kwa utashi wa watu wachache tu wanaoitwa wa kamati kuu, ambapo kiutaratibu nao ni watu waliochaguliwa, huenda wakawa wana kofia mbili. Kofia ya kwanza ufalme wa kuwaamulia watu wengine, lakini kofia ya pili kama na wao wamechaguliwa, inakuwaje tena wawachagulie waliochagua? Maana yake huu mfumo wakati mwingine huenda ukawa unawanyima haki wale watu ambao tunawaita ni makada wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, aidha ngazi ya kata kwa upande wa madiwani, kuchagua yule ambaye wao wanaamini ni sahihi. Sababu hata wakichagua sahihi bado tunaona kuna mamlaka za juu ambazo zinaweza zikapendekeza mwingine. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya ni vyema tu wangesema watu wajaze fomu. Baada ya kujaza fomu, Zipelekwe kwenye ngazi ya uteuzi, wateue mmoja. Hakuna sababu ya kuwa na mkutano mkuu kama tena ngazi ya uteuzi itakwenda tena kupinga uchaguzi wa aliyechaguliwa mmoja. Mimi binafsi nampa Paul Christian Makonda nafasi kubwa katika mchakato huu wa CCM kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, aina ya mfumo wa upatikanaji kwa yule ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi unambeba mmoja zaidi. Kwa nini? Mbunge anayemaliza muda wake ambaye ni Mrisho Mashaka Gambo amekuwa ni moja ya wabunge ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijaribu kuikosoa serikali katika maeneo kadhaa, hali ambayo imepelekea baadhi ya mamlaka ambazo zitakwenda kuteua majina hayo, kwa maana Gambo, Makonda na wengine waliojaza fomu kupitia chama hicho, kumpa nafasi kubwa Paul Christian Makonda, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine sakata la hivi punde kidogo lilimfanya Gambo kuonekana si mwaminifu sana kwa watawala wa serikali. Alitumia nafasi yake na hadhi ya kibunge kumkosoa bwana Mchengerwa, kwa maana waziri wa TAMISEMI, na mfumo mzima wa masuala yanayoendelea katika usimamizi wa miradi katika jiji la Arusha. Lakini baadaye tunaona alitengua kauli yake pale bungeni kwa shingo upande, na aliitisha mkutano katika jimbo la Arusha mbunge huyo ulioashiria kwamba huenda baadhi ya vitu alivyovizungumza bungeni vilikuwa sahihi, na hali ya yeye kutengua baadhi ya kauli zake pale bungeni ilikuwa ni shinikizo tu la kwamba serikali haikuwa na majibu ya msingi juu ya hoja ambazo alizitengeneza pale bungeni. Kwa hiyo kwa kuwa tayari ana ukakasi na baadhi ya viongozi kulingana na majibu yao ambayo hayatoshelezi majibu ya msingi ya wapiga kura wa jimbo la Arusha mjini ambao pia watakuja kumhoji Mrisho Gambo, kwa maana wana CCM, unahitaji tena ubunge kupitia jimbo la Arusha mjini. Gambo tulikupa nafasi, mbona 1, 2, 3 hayajatekelezwa? Una majibu gani ya msingi? Automatically kauli yake ataegemeza baadhi ya hoja hizo, serikali itoe majawabu ya msingi kwa nini baadhi ya miradi haijatekelezwa. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, kwa kuwa ngazi ya uteuzi itategemea busara za chama chake ambacho ni chama dola, mimi naamini kwa mazingira halisi ya kisiasa, ukiangalia takwimu na tarakimu zinambeba zaidi Paul Christian Makonda kuliko Mrisho Mashaka Gambo na makada wengine wa chama hicho. Katika tathmini halisi za tafiti zangu binafsi, inaonekana unapojadili swala la wajumbe, kwa maana mkutano mkuu wa wilaya ambao utachagua baadhi ya viongozi ambao hawa wataongoza kwa namba na kwa namna moja ama nyingine watakwenda kuidhinishwa au kuthibitishwa na halmashauri kuu ya CCM. Nina maana kwamba ukijaribu kuangalia ishu nzima ya mkutano mkuu wa wilaya, mimi binafsi nampa Mrisho Mashaka Gambo, kwa sababu katika tathmini ya jimbo la Arusha mjini, kwa maana kata zipatazo 25 zina wajumbe mbalimbali wa ngazi ya chama. Mrisho Mashaka Gambo amekuwa na mahusiano nao mazuri zaidi kuliko ambaye amemaliza muda wake katika nafasi ya ukuu wa mkoa, kwa maana Paul Christian Makonda. Kwa mimi binafsi ngazi ya wajumbe nampa Mrisho Mashaka Gambo, lakini ngazi ya uteuzi kulingana na tathmini ya hali halisi, lazima hapa kuna baadhi ya vigezo unaona kwamba Paul Christian Makonda anakwenda kuwa na sifa za ziada kulingana na muktadha wa kwamba chama chake ndio chama dola na chama chake kwa asilimia fulani viongozi watakaokwenda kuteua jina moja ndio viongozi wa chama na ndio viongozi wa serikali. Kwa hiyo kwa hilo, kwa kuwa ndugu Gambo amekuwa ni baadhi ya mtu ambaye ni baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakikosoa serikali kwa baadhi ya maeneo, mimi nadhani ndugu Mrisho Mashaka Gambo hana nafasi kubwa kwenye nafasi ya uteuzi kama Makonda. Lakini kwenye swala la mkutano mkuu wa wilaya, kwa maana ndugu wajumbe naamini wameyajenga zaidi na ndugu Mrisho Mashaka Gambo. Mimi binafsi ushauri wangu kwa Chama cha Mapinduzi, watu wa Arusha na Watanzania wanajua jawabu la msingi hapa ni watimize ahadi ambazo waliahidi kwa watu wa Arusha. Hili litapelekea hata kama watabadilisha mgombea kwa namna moja ama nyingine, anaweza akawatumikia watu wa Arusha vizuri zaidi. Lakini hata kama watabadilisha anayemaliza muda wake wakaleta mwingine, hoja ya msingi hapa si kubadilisha mkosoaji wa serikali, ni kuchagua mtu ambaye anaweza kuwatumikia watu wa Arusha na kutimiza wajibu wake kama mbunge.
Nadhani kwa Arusha mjini kihistoria, nikiangalia asilimia kubwa nampa Mrisho Mashaka Gambo, kwa sababu mimi naamini huyu amekaa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi muda mrefu, na kwenye chama lazima atakuwa na mizizi, na mizizi hiyo inatokana na utendaji wake ndani ya chama, inatokana na jinsi ambavyo yeye alivyokuwa mbunge kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini kati ya Mrisho Mashaka Gambo na Paul Christian Makonda katika upande wa wajumbe, mimi asilimia kubwa nampa Mrisho Mashaka Gambo, kwa sababu yeye ndani ya chama amekaa kwa muda mrefu na anawajua wajumbe, inawezekana hata kwa majina kuliko Paul Christian Makonda. Sasa mimi naamini kama wajumbe wataamua hivyo au wingi wa wajumbe wakiamua hivyo, inawezekana likatokea lile, lakini inawezekana lisitokee lile, kwa sababu huwezi kujua Mungu amemwandaa nani. Lakini mimi kama mwanachama mwadilifu wa Chama cha Mapinduzi, mimi niko tayari kwenda na yoyote yule kati ya hao wawili ambaye atapitishwa na chama, kwa ajili baada ya kupita mchakato wa chama, basi huwa tunabaki kama sehemu moja, kambi moja, yule anayepita tunampambania na kwa ajili ya maslahi ya chama chetu. Mimi naamini siku zote labda alikuwa ana nia yake au ana malengo yake. Unapokuwa mbunge unaweza ukawa waziri mkuu, unapokuwa mbunge unaweza ukawa waziri wa wizara au naibu waziri. Mimi naamini labda malengo yake yalikuwa ni kufikia level ya uwaziri, baadaye labda hata awe rais. Lakini kimazingira, kwamba mazingira haya tulionayo, yoyote kati ya Gambo au yeye Makonda atakayeletwa na chama, sisi kama wanachama kazi yetu ni kumpambania huyo atakayekuja. Siwezi kumsemea yeye kwamba labda anataka uwaziri moja kwa moja, hapana. Ila mimi naamini mtu yeyote ambaye anakuwa amechaguliwa kuwa mbunge huwa anatamani na yeye kuwa waziri wa wizara fulani. Mimi naamini waendeleze mshikamano, lakini jingine kubwa ambalo nawaasa, wasiwe na maneno magumu mno ya kukashfiana, kwa sababu hayo yanaweza yakaja yakatumika baadaye katika kampeni za nje zikaweza kumchafua mmojawapo anayepita kati ya hao. Kama tulivyoona kwenye vyama vya upinzani, nguvu iliyotumika kumtoa Mzee Mbowe pale leo umeona inaweza kuathiri upande mwingine, kwamba ni nguvu kubwa sana ya maneno ya kashfa. Tusiende huko, tukae tu katika ile misingi ya chama chetu, tukosoane sehemu ambazo zinastahili, tupongeze pale alikofanya vizuri, tuseme mapungufu yake yale madogo, lakini tusiende mbali zaidi kwa ajili baadaye nje inaweza ikakiletea chama matatizo kwa jumuiya nzima au jamii inapokwenda kumchagua mbunge.